Sawa, ni mida ya pepa namba 1 sasa hivi na linamilikiwa na Profesa Vido Vidonga, Vido Vidox,
La Profesa.
Yeah.
Victor Kileo.
E bana, kabla sijawapa page namba 1, nilipokea DM
Ndio. Mm.
Yeah.
siku ya jana.
Mm.
Na hii ni kutokana ambacho tulikizungumza juzi kama mtakumbuka.
Yeah.
Yeah.
Alikuja jamaa akaniomba nihifadhi jina lake, aliniandikia akasema, kaka Vido, kwanza naomba unihifadhi kwa majina, naomba muwaongelee wanaume wale ambao kipindi wana haso wako karibu sana na familia zao, lakini baada ya kufanikiwa tu wanajiingiza kwenye ushirikina na kuanza kuwatuhumu wazazi wao ni
Mm.
Yeah.
wachawi.
Mhm.
Binafsi mimi nina kakaangu ambaye amemtuhumu mama yetu mzazi kwamba ni mchawi anayewaroga watoto, yani wajukuu akimaanisha, ambao ni watoto wa kaka mtu pamoja na yeye. Alafu kibaya zaidi, kaka mtu ametaka kushiriki na mkewe kumuua mama yetu.
I say.
Sasa hapo si kiboko kabisa.
Kiboko. Sasa huyu jamaa alivyonicheki hivi, imebidi tumtafute na tumempata, ametupa mkasa mzima. Yaani story ni kwamba yeye ni anakaa Dodoma sasa hivi, lakini ni mzaliwa wa Mbeya.
Mm.
Kaka mtu na ambaye amesomeshwa na mama yake na baba yake kwa shida mpaka chuo na akamaliza na akapata kazi, akajenga, akanunua na usafiri, akaoa, akapata na watoto.
Mm. Mm.
Kwenye kuishiishi mke wake alimwambia mama anaturoga. Akamshauri wakaenda kwa mganga.
Mm.
Kwenda kwa mganga, mganga akawaambia ni kweli mama yako ni anafanyaje?
Analoga.
Anakuroga. Umenielewa? Na hataki muendelee na nini.
Mm.
Kwa hiyo inabidi ufanye kitu. Akaenda kwa huyo mganga mwingine akamuelezea, mganga mwingine akamwambia twende, mimi nitafika nyumbani kuna dawa nitamnywesha na kuna vitu nitaona.
Mm.
Vikiwa ni kweli itabidi tumalizane naye. So wakaenda na ule mganga hadi nyumbani pale kwa yule mama. Kufika yule mama akawapokea, wamekaa wanaendelea na mazungumzo, akamnywesha mama ule juisi. Wote kama wakainywa, kumbe ile juisi ilikuwa na dawa.
Mm.
Lakini yule mganga alienda naye havikumuonesha kitu chochote kama yule mama labda anaroga au ana uchawi.
Mm.
So baadaye yule mtoto mtu akaondoka na yule mganga akaondoka na familia yake.
Yeah.
Siku amekaa sasa, yule mganga akamtafuta kaka mtu mwingine, akamuelezea scenario nzima ya kwamba bana, mdogo wako alikuja hapa kwangu na sababu kubwa ni kumuua mama yako kwa sababu anamshutumu mama yako ni mchawi.
Mm. Mm.
Mchawi.
Mm.
Yeah.
Lakini mimi kwa bahati mbaya nilivyoenda yule mama sijamuona kama ana uchawi, yani sijagundua chochote. Kwa kama inawezekana nenda kamwambie, ukishindwa mlete mimi nitamuelezea.
Mm.
Kwa hiyo mganga alimfuata ndugu.
Alimfuata ndugu.
Akaona
Akaona akasema mimi siwezi kufanya hichi kitu. Story ipo.
mm.
Tumsikilize yeye mwenyewe huyu jamaa anaelezea mkasa mzima.
Yeah.
Huyo mganga amenishangaza.
Sasa na sisi wanaume tunapojitafuta sasa hivi kama hatuna maisha, tunakuwa karibu sana na familia zetu. Baada ya kutoboa tu tunawarudia wazazi wetu kwamba wazazi wetu ndio wachawi wanaturoga. Tunaweza kuwatuhumu wazazi wetu kwamba wanajihusisha na masuala ya ushirikina na kuturoga sisi hapa. Yaani hapa tushafanikiwa sasa. Binafsi nina kakaangu ambaye kwetu tuko watoto sita.
Ndio.
Mimi ni wa mwisho. Nina kakaangu ambaye ni watatu kuzaliwa.
Ndio.
Ndio. Huyo kakaangu amesomeshwa na wazazi wangu mpaka chuo kikuu.
Ndio.
Kasomeshwa form 1 mpaka form 6 private, shule za private za kulipia za juu. Wazazi wangu wameuza mpaka mashamba kwa ajili ya kumsomesha yeye. Amejitafuta kipindi yuko maskini, alikuwa karibu sana na familia yetu na hakuwa na shida yoyote ile kaka.
Okay.
Mwaka huu baada ya kufanikiwa, ampata kazi yake, amefanikiwa na ameoa na maisha yake yanaendelea. Kwa mujibu wake yeye alikuwa anadai nyumbani kwake anapokaa kuna wachawi wanamwangia, yani analogwa
Huko ambapo sasa hivi anaishi ama nyumbani kwao.
ambako anaishi yeye sasa hivi, yeye na mke wake na watoto wake.
Ndio.
Wakaenda kwa mganga kuagua, wakaambiwa kwa majibu ya mganga sasa, wakaambiwa anayewaloga ni mama yenu, anataka kuua wewe na watoto wako.
Ndio.
Kwa majibu waliyopata. Sasa baada ya yeye kupata hayo majibu, yeye na mke wake wakakubaliana na wenyewe wamuue mama yetu mzazi.
Do.
Huyo ni kaka yangu ambaye tumezaliwa tumbo moja, baba mmoja mama mmoja. Wakakubaliana wamuue mama, yeye na mke wake.
Do.
Issue imekuja kusanuka baada ya kuagua kupata majibu kwamba mama ndio mchawi. Wakaenda kwa mganga ambaye huyo mganga anafahamiana na kaka yangu mwingine ambaye nifuatana naye mimi ndio mtoto wa mwisho.
Ndio.
Wameenda kwa huyo mganga kwa lengo la kumuua mama.
Mganga huyo mganga bahati mbaya nzuri anafahamiana na huyo kakaangu ambaye nimekwambia nimefuatana naye. Huyo mwanao kaka mara anataka kuua mama, kaka mkubwa. Itabidi huyo mganga alisanue hilo jambo kwa huyo kakaangu ambaye nimesoma, ambaye ndo nimefuatana naye mimi, ambaye kakaangu ndo amesoma shule moja na huyo mganga ambaye ndo walienda kwa lengo la kumuua mama.
Huyo mganga ambaye alimwambia mama yake ndo anamroga, ndo huyo huyo pia alikuja akatoa tena taarifa ya kwamba mtoto wako anataka kuja kukuua, ama ni mganga mwingine?
Ni mganga mwingine.
Oh, so mganga wa kwanza alimwambia mama yake anamroga, akaenda kutafuta tiba kwa mganga mwingine, ndo akataka kumuua mama yake kupitia mganga mwingine.
Ndio. Ndio hivyo.
Ndo so ikawaje?
Huyo mganga mwingine ndo kwa sababu anafahamiana na kakaangu ambaye nimesoma naye, na kwa mujibu wa mganga huyu wa pili, yeye alishindwa kumuua mama kwa sababu aligundua kama mama hana shida yoyote kwa mujibu wa yeye mganga.
Oh.
Kwa akaogopa kwamba mimi sijafanyia kazi yao hawa watu. Je, wakienda kwa mtu mwingine mwenye tamaa ya pesa akafanya hiyo kazi itakuwaje? Ikabidi ndo amsanue kakaangu kwamba hebu kaeni kikao na ndugu yenu aache ambacho anataka kufanya. Ninavyokuambia hili swala limeniumiza sana. Yaani tumekaa kikao lakini bado sina amani kwamba je, mzazi atakuwa salama?
Mmemsikia?
Jamani, dunia ina vitu vizito.
Yeah.
Sasa hajamaliza.
Mhm.
Kikao kikakaliwa. Ilikuwaje? So mmeshamuita kwenye kikao na kumsema kuhusiana na hilo jambo.
Tumemuita kwenye kikao, tumemsema na lakini bado yeye hakubali kwamba amekosea, anajitetea kwamba yeye alivyoambiwa na mganga ule wa kwanza kwamba mama yake ndo anayemuua, yeye alikuwa hana namna yoyote, hawezi kumwacha mtu ambaye anataka kudhuru familia yake. Yeye ndo majibu yake anayosema.
Kwa kifupi amekiri ya kwamba ni kweli alienda kwa mganga.
Amekiri kweli alienda kwa mganga.
Do, sasa familia kama familia mmechukua maamuzi gani kwenye hiyo, na kikao kiliamua nini hicho kikao chenu?
Yaani hivi yaani kaka, kikao kilivyokaa kwa mujibu wa yeye kaka yetu sasa, baada ya kumkalisha chini, anaongea kiasi kwamba hana makosa, mwenye makosa ni mganga aliyesema mama ni mchawi. Yaani hakubali makosa. Kikao kiliisha, hakikuwa na mwafaka. Kilichofanikiwa sisi ni kuliumbua hilo jambo mezani kwa kiasi kwamba asije kaendelea anaweza kufanya.
Okay. Na
Story kamili kaka Vido nitakutumia, na maana siku mimi niko naishi Dodoma, ila ili swala limetokea ni Mbeya Mbalizi, ndio swala ambalo limetokea.
ndio.
Niliposikia hilo swala nikasafiri mpaka Mbeya. Mama anaponisimulia story nzima nilimrekodi bila yeye kunijua. Ninaweza kutumia hata voice note na upate story kutoka kwa mhusika mwenyewe. Yaani utaisikia mwenyewe mama yangu mzazi anavyonisimulia story nzima.
Sawa sawa, nitafurahi ukinitumia pia.
Hii namba yako ni ya WhatsApp pia.
Ipo WhatsApp pia ndio.
Nitakutumia. Mama anasimulia story yote mpaka mwisho, japokuwa mwisho alishindwa kumaliza kwa sababu alikuwa analia kwa uchungu.
So mama amemsamehe, amemuomba au kitu gani kingine ambacho mama amezungumza naye au amekiongea au anakitamani kutoka kwa mtoto wake?
Mpaka sasa hivi hili swala ni swala ambalo halisameheki kwanza, sababu mtoto amegoma ni swala ambalo hata akimsamehe, hata akitamka mdomoni nimekusamehe, unajua sisi ni swala ambalo kwa mama litaendelea kuishi milele, sababu mtoto wake aliyemzaa miezi 9 tumboni alijaribu kumuua, yaani kabisa, yaani nakwambia alijaribu kumuua mama yake mzazi.
Mama amegoma kumsamehe. Du.
Na kwa tuhuma zaidi ambazo zinakoendelea baada ya mganga kufichua hili swala, huyo kakaangu na mke wake ndio wanashirikiana, ambaye mke wake ndio shemeji yangu, ndio wanashirikiana kumuua mama, na shinikizo kubwa inasadikika inatoka kwa shemeji, inasadikika.
Oh, ina maana mke wa kaka ndo kayaleta haya.
Mke wa kaka, yani shinikizo kubwa, yani story nzima, sababu mimi mwenyewe sio ni kama upande wa tatu, sio kwamba nilikuwepo, ila ninao rekodi ya mtu ambaye ni mhusika, ambaye ni mama mzazi.
Do, poleni sana kaka.
Asante. Yaani nilikuwa naomba hili swala, yani hili swala changamoto. Na mimi kabla wakati nakuwa nilikuwa nasikia kwa familia zingine, nilikuwa sijui kama ndio ninavyokuwa. Lakini baadaye ninavyozidi kukua ndo naona familia yangu tena inatokea. Kwa nini kama ni mchawi anataka kumuua? Kwa nini asingemuua wakati yuko tumboni kwake?
Na
Kwa nini aje kumuua sasa hivi ameshakuwa mtu mzima na nguvu zake?
okay, na yeye kazi ambayo ameipata ni kazi ya namna gani? Labda inamuingizia kipato kingi sana ama ni kazi ya namna gani?
Ni afisa masoko wa kampuni
Oh, kwa ina maana analipwa vizuri, amejenga na magari na nini.
amejenga na gari, ana nyumba yake na watoto watatu.
Oh, na yeye anaishi huko huko upande wa kusini Mbeya huko.
Yeye sasa amejenga jirani na ambako ni nyumbani kabisa, kiasi kwamba unaweza kutembea kwa mguu.
Ila yeye mwenyewe anayenihadithia anasema haya mambo alikuwa anasikia yapo kwenye familia za watu.
Eh.
Amekuwa anayaona yanamtokea kwenye familia yake. Ninayo sauti ya mama hapa akiwa anaelezea. Yaani kwamba vitu ambavyo amefanyishwa na mtoto wake alikuwa haelewi.
Mungu wangu.
Na yeye mnataka kumsikia?
Ehe.
Hebu tusikie.
Basi.
Nimekaa hiyo tangu hiyo. Sasa jana ndo sasa mambo ni mimi ili na ili siri. Nimeamka asubuhi, nimefagia uwanja, nimechota maji, nimeweka ndani, nimepiga deki, nimetoa nguo za babako, nimeziweka kwenye dishi. Ile namaliza tu saa 5 hivi. We mama, ngoja kuchukua wapi? Na sehemu nataka nikupeleke. Unaitwa twende ukajisikilizie mwenyewe. Kajisikia mwenyewe kuna nini? Akasema we twende. We sema fule, mbona nani mbona nishutua mwenzo mamako sasa ndaonyesha mwenzo nianze kunani sasa moyo wangu.
Unanistua mimi na pressure.
Anasema we mama twende. Sikatai twende ukajisikilizie. Mimi kwangu nimeshasikiliza. Sasa na wewe ukajisikiliza. Maana ningesikiliza mimi kule uje nije kusimulia ukasema muongo.
Ngona uongo.
Nikasema sasa mbona nishua sasa mtu anaoniisha mbona simfahamu? Twende. Nakaanza kunielekeza. We mama, kuna siku nenda kaambia kweli nilienda mara ya mwisho kwa tarehe fulani. Kule kulipoenda kule kurudi na juisi nikasema kweli na mali hiyo. Nikasema kweli nilienda nikafika kwa nikawakuta nienda kuwasalimia mtoto nikarudi na kwa akanipanga akanipa soda juisi hiyo na nani. Akasasa hii juisi ilikuwa na vitu mle. Naona hiyo. Akasema mle ndio kwa mna vitu. Ala sasa twende ukajisikiza kwa hiyo mtu aliyekukuta pale nyumbani baada ya kufika. Ukumkuta mdada mmoja akakukuta alikukuta ndani nikasema yeye kweli alikuta twende. Nikasema wewe
Wacha pipiki hao.
nikasema basi ngoja tumsubiri babako aje. Maana sasa kuondoka ghafla ghafla ile haelewi kwamba niko wapi. Ndio. Si nimekuja hapa akasema asubuhi si nimekuja hapa akasema kweli. Baba si nimechukua panga akasema kweli nimekuja kuchukua panga. Si nimeondoka nayo kweli nimeondoka nayo. Sasa nilipoondoka na panga kufika hapo njiani mtu amenipigia simu. Wewe fulani uko wapi? Akasema mimi niko mpaka halu kama shamule huko nani huko huko. Unafahamu?
Kule juu kule kama ndivyo.
Kule kaenda kweli mama mdada mdogo ni mdogo tu. Yani hata wewe mdogo hata yani hata siku anafanana naye yani ilika ya sasa nikafika nikamsalimia.
Msema.
Hivyo msalimia. Mama nimeona wewe kwa kweli mama leo inaniuma. Siku hiyo sio nikukuta ndio. Kweli ni. Akasema mimi pale nilipokuja sikuja kuficha kuja kwa ajili yako wewe kukuangamiza. Kisa mama na mume wake amekutolea hoja asema wewe ni uwe. Kwa hiyo tena nilipokuja pale nilitoka kuna muda nilitoka tulitoka wote watatu. Ndio mlikweli mlitoka. Sasa tulipofika pale nje akaniambia ndala za mama ndio hizi hapa niuzia dawa. Haya nafanya juisi mle ninyunyizie dawa kuwe. Lakini nimeona mimi sitaki kubeba dhambi. Nimesha kuona una tatizo lolote. Kwani nikuue? Nimeona sasa kusema niafishe. Maana mimi sijatenda kitendo ila ataenda sehemu nyingine. Maana kilichokuja kuniuma mpaka jana juzi sasa jana ndio siku ya jana sasa juzi mwanamke akanampigia simu. Wewe dada vipi? Safi. Sasa mbona mambo yetu mbona yaendi sawa sawa?
Mmemsikia mama kidogo eh? Mmejaribu kumuelewa mama. Sasa mama alikuwa anamuelezea mtoto wake namna ambavyo yule mganga alivyoenda siku ya kwanza kwa ajili ya jaribio na baadaye alivyomuonea, kwa sababu kumbe yule mganga yule mdada waliwahi kusoma na huyo mtoto wa huyo mama mmoja. Kwa akamuita akamwambia, ndugu yako bana na mke wake wanataka tumuue mama yako.
Okay.
Mimi sasa sijafanya, ila naogopa wasije wakaenda sehemu nyingine wakafanya.
Kwa mganga alisoma na nanili.
Na yule kaka mmoja kaka mtu.
Bwana,
Sio mchezo.
Hatari.
usiondoke usinyanyuke.
Dunia ina vitu.